Nataka kuomba viongozi wetu wa Luhya ambapo kwa national leadership, tafadhali, Sugarbord iko hapa, wenye wameandikwa hapa Sugarbord, hata wajui mkulima anapalia miwa aje, hawajui mbegu ya miwa inakaa aje. Rudisha Sugarbord Bungoma ama Western Region, wakulima wenyewe waajiriwe kazi kwa Sugarbord, kwa ofisi ya Sugarbord. Kitu ya pili, ukileta president Western alafu unamwambia ana launch panga ya miwa, panga ya miwa, sisi kama wakulima hiyo itakuwa imetusaidia nini? Region zingine watu wanalaunch barabara, wanalaunch makampuni, sisi tunalaunchiwa panga za miwa, tunalaunchiwa transformer, tapu haina maji. Tafadhali tukue serious, tukue serious. Vitu ambazo zinafanya maneno ni maendeleo ya wananchi. Na acha nikuje kwa mambo ya county. Kuna mahali ambapo gavana ameanguka na inajulikana. Na nataka kusema hivi, wale ambao wanataka kuwa gavana, mimi na support Tim Wanyonyi, lakini namsupport na condition moja tu, ajue ya kwamba hata gavana wakati aliingia kwa kiti Sakaja, politics is local. Ameempower watu wake, amewapea kazi. Mheshimiwa aweze kudemonstrate ya kwamba umetengeneza barabara mingi sana Westlands, umetengeneza mashule, si ndio? Vijana empowerment sisi iko wapi? Hali minute imebaki. Ukienda, nataka kuambia Mheshimiwa Morris, umejaribu infrastructure, lakini barabara zenye sasa maana zina connect Kawangware, wachana nazo. Hao watu watapata njia rahisi ya kutupora sisi huku. Kuna barabara, tengeneza social hall, weka shule hata ya high school, sawa sawa. Mambo ya barabara kuconnect Kawangware na Kangemi, mahali kwenye watu hawapiti wengi huko, hiyo ndio zinapitisha wezi wanakuja huku. Nikikuja Kangemi, tafadhali Mheshimiwa Hamisi, sikiza ground na MCA wote wenye wamebaki, sitaki kuongelea barabara because mtu mwingine ashaongea mambo yake, sitaki kuongelea. Kama mheshimiwa kuna mahali hajafanya kazi kwa hiyo miaka 15, anajua kwenye atarekebisha. Na watu ambao wanataka viongozi fulani watoke kwa ofisi fulani warudi kwa hii, watoke kwa hii, kama alikuwa governor aende president, kama alikuwa MCA akuwe MP, ni kwa sababu kuna mikora imeteka nyara viongozi. Kuna watu wametekwa nyara kwa maofisi. Sasa wanataka hiyo system iendelee. Si mnanielewa? Kuna system imepandwa kwa leadership. Sasa mtu anataka hiyo, kama hii mwenye ameadopt hii hataki uongozi mpya. Anataka hiyo system ya kitambo ifanye nini? Iendelee ndio aendelee kupora wananchi.